Maelfu ya wakazi na wafanyabiashara wameachwa bila makao kufuatia ubomoaji uliofanywa kutoa nafasi kwa huduma za reli mjini Kitale huko Trans Nzoia. Ubomoaji huo uliendeshwa na shirika la reli nchini unanuia kurejesha tena huduma za reli zilizositishwa miaka ya 90.
Ni maduka yaliyosimama hapa huku takwimu kutoka chama cha wafanyabiashara zikionyesha kuwa maelfu ya wafanyabiashara wanategemea eneo hili kujikimu kimaisha. Na sasa wote wanahitajika kuondoka. Hii ni baada ya mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya kuzuru eneo hili na kuwaagiza wafanyabiashara hao kuondoka ili kutoa fursa ya kukarabati na kurejea kwa safari ya reli mjini Kitale.
Hakutakuwa na nyumba ya mtu binafsi, hakutakuwa ile itakuwa pale ni nyumba ya serikali pe, kama ni reli, kama ni nini peke yake, hakuna kitu kingine tabaki kule.
Mmoja baada ya mwingine walianza kubomoa na kuokoa walichoweza, na baada ya saa 12 majengo yote yalibomolewa.
Ilikuwa juzi saa 9 ya mchana ya jioni jioni hivi ndio walikuja watu ya reli na makatapila wakatuambia kuanzia saa hii muanze kutoa vitu vyenyu.
Sasa unaona, sasa hizi tumekuwa stranded, hakuna mahali pa kwenda, hakuna manyumba Kitale, tunashindwa tutaenda wapi? Tunaomba serikali iingilie kati, at least itusaidie.
Lakini Natembeya anashikilia kuwa wote waliokuwa wanakalia maeneo hayo walipewa ilani ya kuondoka tangu Septemba mwaka 2019.
Ilani ilitolewa, that notice ilikuwa inakuambia ufanye nini, ujipange.
Ubomozi huu pia umetoa fursa ya wengine kujitafutia riziki hapa, japo ni kwa muda tu, huku maafisa wa usalama wakiimarisha usalama ili kukabiliana na atakayetatiza ubomozi huu. Baadhi ya wakazi wameunga mkono ubomozi huu wakisema kuwa unalenga kuimarisha sekta ya uchukuzi ambaye itasaidia mamilioni katika eneo hili la bonde la Ufa.
Sasa wacha serikali irenovate vitu yenye ilikuwa imekuwa imepotea. Wacha serikali ifanye kazi.
Lakini mimi naomba serikali walifanya kitu ya maana, watusaidie kuwapanua hii town kubwa, ndio sisi naye tupate kazi.
Cha kusubiriwa ni je, serikali itatimiza ahadi yake ya kurejesha hadhi ya mji huu wa Kitale kuitwa mwisho wa reli baada ya ubomozi huu ambao umeacha maelfu bila nafasi za kazi? Zaidi ya wafanyabiashara 3,000 walitegemea eneo hili ili kujipatia mkate wao wa kila siku, lakini sasa mkate huo unaonekana haupo tena. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Kuna mwisho wa reli mbili, kuna Nanyuki pia wanasema ni mwisho wa reli. Shitiabai anatuambia pia Kitale ni mwisho wa reli.